Katiba tu peke yake. Nyaraka hii mnayoiona haina katiba peke yake, ina katiba, kanuni, maadili, itifaki na miongozo ya chama mbalimbali. Sasa iko miongozo mahususi ya chama inayohusiana na masuala ya uchaguzi na usimamizi wa uchaguzi. Kwa nitaanza na swala la usimamizi wa uchaguzi. Kanuni ya chama, kanuni ya 7.31 inatamka kwamba vikao vya uchaguzi kwa mikutano ya kitaifa itasimamiwa na kamati ya wazee wastaafu wa chama itakayoteuliwa na kamati kuu ya chama. Ambacho nataka niwahakikishie tu wanahabari, tutafanya uteuzi na katibu mkuu, secretariat tutapendekeza kwa kamati kuu majina ya wazee ambao watausimamia uchaguzi huo kwa kushirikiana na ofisi ya katibu mkuu kwa uhuru na kwa haki. Na hii haitakuwa mara ya kwanza kuendesha uchaguzi kwa utaratibu huo kwa uhuru na kwa haki. Sasa juu ya swala la uwazi, maana kuna maneno yalikuwa yanazungumzwa kwamba labda kura zitakwenda kuhesabiwa kwa kificho na utaratibu mwingine. Wanahabari, mkumbuke tu uchaguzi wetu wa mwaka 2019, mkutano mkuu. Na bahati nzuri mimi wakati huo nikiwa naibu katibu mkuu wa chama, katibu mkuu wa chama alinipa jukumu la kusimamia utaratibu pale uchaguzi kwa kushirikiana na wazee wa chama. Kura zetu zilihesabiwa pale pale ukumbini mbele ya wajumbe, watu wote wakishuhudia taratibu za uendeshaji wa kura. Uwazi huo ndio ambao tutautumia, na vyombo vya habari mlikuwepo wakati wa mchakato huo wa uchaguzi. Utaratibu huo vile vile ndio ambao tutautumia. Kwa hilo nimejibu katika eneo hilo. Lakini vile vile kuna swala la ni wakina nani ambao wanakuwepo kwenye ukumbi wa mkutano wakati wa utaratibu wa upigaji kura na uhesabuji wa kura. Kanuni zetu za chama zimeweka utaratibu. Nataka ili nisisemee bila kunukuu kanuni inayohusika. Nataka niwasomee kanuni ya chama, kanuni ya 7.23, 7.32 ya kanuni za chama inatamka yafuatayo, na hii nayo ni kwenye utaratibu wa upigaji kura. Katika vikao vya uchaguzi ni wajumbe halali wa kikatiba tu ndio wataruhusiwa kupiga kura. Na sentensi inaendelea, wawakilishi wa wajumbe wa kikatiba kama watakuwepo watatakiwa kutoka nje ya ukumbi wakati wa kupiga kura. Kanuni ziliwekwa hivi ili kusitokee mazingira ya uwepo wa watu ndani ya ukumbi wasiohusika na upigaji kura, alafu baadhi ya watu watuhumu kwamba kuna watu ambao walikuwa sio wapiga kura halali, walikuwepo ukumbini, ama walipiga kura au walishawishi wajumbe kinyume na utaratibu. Lakini kwa minajili ya kuhakikisha uwazi katika process ya uchaguzi, tutaweka mazingira katika ukumbi wa uchaguzi ambayo yataruhusu vyombo vya habari, moja yanakuwa sio wajumbe wa kikatiba, kuwepo kushughulikia masuala ya kiuchaguzi. Sasa ni vyombo vingapi, kwa utaratibu upi? Haya mambo tutaendelea kushauriana wakati tunapoendelea na mchakato wa maandalizi ya uchaguzi wenyewe. Juu ya watu ambao si wajumbe na si wasimamizi wa uchaguzi kualikwa kama watazamaji wa uchaguzi. Katika mkutano huu wa chama, katibu mkuu tumealika taasisi mbalimbali kama ulivyo utamaduni wetu wa siku zote wa Chadema. Taasisi za kimataifa taasisi za ndani ya nchi, taasisi za kiimani kwa maana za kidini na kadhalika, kuja kushuhudia ufunguzi wa mkutano wetu na taratibu nyingine zinazofuata kwa kadiri ya utaratibu tutakaouweka. Kwa ambacho nataka kusisitiza ni kwamba muwe na hakika uchaguzi huu utafanyika kwa uhuru, utafanyika kwa haki na utafanyika kwa uwazi. Na nitoe mwito kwa wagombea. Katibu mkuu nashughulika na wagombea 300. Ni vigumu sana kwa katibu mkuu wa chama wagombea 300, huyu ametia nia huku, amechukua fomu, amezungumza hiki, huyu amechukua hiki, amezungumza hiki, ameweka mapendekezo haya. Ili chama kiweze kushughulika na mapendekezo na kisiache mapendekezo na kuonekana kwamba labda kinachukua wazo la huyu kinaacha wazo la yule. Mgombea yoyote mwenye mapendekezo yoyote ambayo pengine hayamo humu kwenye kanuni zetu za chama ambayo yanatekelezeka, aandike barua rasmi kwa katibu mkuu wa chama kuainisha mapendekezo yake. Mpaka ninapozungumza na nyinyi hivi sasa, sijapokea barua ya mgombea yoyote akitoa pendekezo lolote kuhusiana na utaratibu wa uendeshaji wa uchaguzi. Lakini toka awali, toka maandalizi ya uchaguzi huu, tuwahakikishie tu tumeweka utaratibu ambao utahakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika kwa uhuru na kwa haki. Juu ya swala la Mtile, juu ya wagombea na hasa umeulizwa wagombea kwa upande wa Zanzibar, nitaomba nichukue fursa hii kutaja majina ya wagombea wa zile nafasi za juu za chama na mabaraza bila kuelekea kwenye kutaja orodha ndefu ya wanaogombea ujumbe wa baraza kuu na wanaogombea ujumbe wa mkutano mkuu. Kwa upande wa chama ngazi ya taifa, wagombea waliorudisha fomu wako watatu: Freeman Aikaeli Mbowe, Odero Charles Odero, Tundu Antipas Lissu. Kwa upande wa makamu mwenyekiti bara, wagombea waliorudisha fomu wako watatu: Ezekia Dibogo Wenje, John Wegesa Heche, Matayo Geku. Kwa upande wa makamu mwenyekiti Zanzibar, wagombea wako wanne: Saidi Mzee Saidi, Saidi Isa Mohamed, Suleiman Makame Isa na Hafidh Ali Saleh. Hiyo ni kwa upande wa nafasi za juu za uongozi kwa upande wa chama. Kwa upande wa baraza la wazee, nafasi ya uwenyekiti taifa, wagombea wako watano: Hashim Juma Isa, John David Mwambigija, Hugo Samali Kimario, Mrecha Ruizile Tiba, Susan Anseli Mlimo. Wagombea wa nafasi ya makamu bara, mgombea yuko mmoja, Shabani Rafael Madede. Upande wa makamu mwenyekiti Zanzibar, wagombea wako wawili, Mohamed Ayubu Haji, Mohamed Saidi Mohamed. Kwa upande wa katibu mkuu, wagombea wako watatu: Dr. Leonard Akweso Mao, Helen John Kayanza, Kasmir Juma Mabina. Kwa upande wa naibu katibu mkuu bara, wagombea wako wawili, Hamidi Mkalingundi na Omari Juma Mkama. Naibu katibu mkuu Zanzibar, Rajabu Hamisi Bakari. Mgombea mweka hazina yuko mmoja, Florence Koki Kanisa Kasilima. Kwa upande wa baraza la vijana taifa, wagombea wako watatu: Deogratias Mainyila, Hamis Mambo Masudi, Shija Samuel Shibesi. Kwa upande wa makamu mwenyekiti bara, wagombea wako sita: Vitu Sinkuna, Baraka Steven Charles, Necto Kitiga, Juma Muhammad Ngitu, Nice Lazaro Sumari, Mkola A Masudi. Kwa upande wa makamu mwenyekiti Zanzibar, wagombea wako wawili, Abdalla Rashid Haji na Kasim Juma Abdalla. Kwa upande wa katibu mkuu, wagombea wako watano: Benjamin Hilfen Tele, Idrisa Kasim, Ambokile Mwangosi, Dua Hamdu Liamzito, Sheila Juma Mchamba. Kwa upande wa naibu katibu mkuu bara, wagombea wako watatu: Emanuela Andrea Kastuli, Musa Hamisi Bashari, Revin Albert Mbugi. Kwa upande wa naibu katibu mkuu Zanzibar, wagombea wako wawili, Awena Nasoro na Saidi Abdullah Hamis. Kwa upande wa mratibu wa uhamasishaji, wagombea wako wawili, Pelius Festo Kinimi na Dedan Wangwe. Upande wa mweka hazina, wagombea wako watatu, Badi Ibrahim, Michael Willy Materu na Rama Saidi Abdalla. Kwa upande wa baraza la wanawake BAWACHA, nafasi ya wenyekiti, wagombea wako watatu, Celestini Emanuela Simba, Susan Limbweni Kiwanga, Sharifa Suleiman. Na kwa upande wa nafasi ya makamu mwenyekiti bara, wagombea wako saba, Moza Ali, Rosi Mkonyi, Elizabeth Mwakimomo, Agnes Atanas Chilulumo, Salma Musa Kasanzu, Naomi Elias Ndigile, Marieta Cosmas Chinyenge. Kwa upande wa makamu mwenyekiti Zanzibar, wagombea wako wawili, Bahati Chumu Haji na Zainabu Musa Bakari. Kwa upande wa katibu mkuu, wagombea wako watatu, Catherine Nyakao Ruge, Esther Cyprian Dafi, Pamela Simon Maasai. Kwa upande wa naibu katibu mkuu bara, wagombea wako watatu, Glory Tausi Latamani, Nuru Elias Ndosi, Neema Mhanuzi. Kwa upande wa naibu katibu mkuu Zanzibar, mgombea yuko mmoja, Asiata Saidi Abubakari. Kwa upande wa mratibu wa uenezi, wagombea wako